Kwenye hizi sikukuu kulikuwa na asilimia kubwa ya mahusiano mengi kuvunjika and kulikuwa na kelele nyingi, na nafikiri the reason why kelele zilikuwa nyingi pia mitandao ya kijamii inachangia hasa kwenye mahusiano. Trending ya abaya, when everything was all about abaya this, abaya that, abaya this, abaya that, people adapt and then it became a trend. Mwanamke akaona ni lazima mpenzi wake amnunulie abaya. Mi mpenzi wangu hakuninunulia abaya, lakini alinitumia hela ya chakula kwa sababu hayupo. Alijua kabisa huyu Diva sasa atakuwa analala huku, kupika kwenyewe hawezi huyu. Dada wa kazi wako likizo ya sikukuu, let me just send her pesa apate anachotaka. Nilimshukuru kwa sababu mimi sio mtu wa masikukuu. Mi I believe sikukuu ni kupumzika nyumbani. You know? So mi sikupata abaya. Ehe, nilipata vitu vingine vya muhimu kama gari yangu sijui ina tatizo la kioo, akasema okay, I'll fix it. Kuna iki, kwa vitu kaa hizo. So the trend was, maana inabidi ujitolee mfano, ndo sheria kidogo ya media kwa msiosoma, alafu refer to the society. So the story about Nana kwamba alikuja Tanzania akamkuta mpenzi wake akamfumania, you know? Huyu ni binti yuko Kenya anasoma, lakini Mtanzania. Ikanikumbusha kwamba kwanza siku ya pili baada ya Eid ile, kwanza Eid ya kwanza na ya pili, lodge nyingi zilikuwa zimejaa. Tulikuwa tunaona mitandaoni watu wanasema lodge, magesti, manini yamejaa. And then nikawa katika pita zangu on Facebook, Facebook mimi na watu kibao na comment big time, eh? Comment mpaka 3,000 saa nyingine. So kwenye page yangu ya Facebook Diva the Boss, kana scroll nikakutana na video ya yule anaitwa Sheikh Sharif Majini akiwa anasema ni dhambi kubwa wakati wa Eid kushiriki tendo, yaani ile siku ya kwanza ya pili ndo ya oya, yani umebania kweli. Wanasema adhabu yake motoni ni kubwa siku ya Kiyama. Lakini hii ni kwa wote. I think the reason sio kwamba ni kwa sababu ya Eid, ni kwa sababu ya sikukuu. Watu wana ile culture ya kutoka kwa wengi kwa wakati mmoja, tofauti na siku za Jumamosi, Jumapili kawaida kawaida, you know. Kwa hiyo kama kwanza surprising, me I don't like surprises kiukweli. Kwa hiyo hizi surprises kwenye mahusiano hasa na wanaume hata kwa wanawake ni mbaya. Utakutana na kitu, utapigwa tukio mwenyewe ukae chini. Kwa wewe huwezi kwenda kwa mwanaume eti ukamsurprise baby wako ulikuwa unaishi Kenya, coming to surprise someone you love just like that. Wanaume wa Tanzania au tuseme wanaume in general ni watu ambao sio waaminifu, na inavyosemekana kauli inazidi kuwa kubwa kwamba hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. This is what they are saying. Ingawa mimi siamini. Wanasema hata kama umeolewa nyumbani, jua kabisa mumeo ana mwanamke mwingine somewhere, kampangia, anaishi na anaenda kuishi naye kama anavyoishi na wewe huko. Tofauti ni kwamba una cheti halali, yeye hana. Lakini hata ndoa ikivunjika au kifo kimetokea, utamu wote mmepata utamu. That is what jamii inajaziana hivyo, si ndio hivyo Onesmo? Sasa hivi ukisema mtu natembea na mume wa mtu, hamna anayejali. Zamani ilikuwa issue kweli, lakini siku hizi mtu anajua huyu mume wa mtu na watu wanapita naye.
Lavidavi.